Ujuzi ni maisha.
Mimi naitwa Daktari Pancras Bujulu, ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ufundi stadi VETA. Nimekuja hapa Tanga kushiriki maonyesho haya ya Juma la Vijana, lakini na sherehe za kuzima mwenge kitaifa. Kwa hiyo kama mkurugenzi mkuu ningependa kufuatilia yanayofanyika katika vyuo vyangu ninavyosimamia mimi, lakini pia na kiwango cha mafunzo wanayopata vijana na uhodari wao katika kuelezea vitu wanavyotengeneza na ujuzi wanaopata. Na kwa kweli nimefurahi sana kuona kazi iliyofanywa na vituo vyetu vya Moshi na Tanga, lakini pia na umahiri wa vijana wetu kueleza kazi tunazofanya pamoja na walimu wao na viongozi wao. Nimefurahishwa na mitambo mizuri kama ule wa kuchimba udongo excavator. Nimefurahishwa na majiko ya kuchoma vitu mbalimbali. Nimefurahishwa na jinsi ya kuunga vyuma na kukata vyuma au mabomba kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama bomba la mafuta pamoja na kutoka Hoima kuja Tanga. Lakini pia kumekuwa na vitu mbalimbali kama hii mashine ya blender ambayo inaweza ikasaga karanga, ikasaga juisi na vitu mbalimbali katika kiwango cha kibiashara, sio tu cha maonyesho, lakini cha kibiashara, na kwamba sasa tayari wanajua ili kuzalisha wanatakiwa wapate kitu gani kwa gharama gani, na wakishazalisha inaweza ikapatikana kwa wateja wanaoinunua kwa shilingi ngapi. Lakini pia tukachangia uchumi wa taifa kwa kuboresha viwanda. Nimefurahi pia kuona kwamba VETA ilipewa heshima ya kufanya ukarabati mkubwa wa magari yaliyomhudumia baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere wakati anapigania uhuru kwa Moshi. Magari mawili yametengenezwa katika kituo cha Moshi na yote yako tayari sasa kukabidhiwa kwa serikali. Moja liko hapa tayari na linafanya kazi vizuri na limetoka Moshi mpaka hapa, lingine liko Moshi, lakini yote yatakabidhiwa rasmi siku ya tarehe 14 Jumapili kwa serikali kwa ajili ya kutunzwa kwenye sehemu maalum za makumbusho kwa ajili ya kuonyesha jinsi gani tunatunza kumbukumbu za viongozi wetu na sasa baba wa taifa wakati anapigania uhuru wa taifa letu. Lakini nichukue fursa hii kushukuru serikali kwa kutupa nafasi hiyo ya kuonyesha uwezo wetu, na nichukue nafasi hiyo kutoa wito kwa taifa kujua kwamba VETA inaweza ikafanya vitu vikubwa kama hivyo na ikatengeneza magari hata kama yamechakaa mpaka dakika ya mwisho, lakini bado yanaweza kahuishwa, lakini pia na magari ya kawaida ya serikali, ya taasisi za umma, lakini na watu binafsi yaletwe VETA na katika vituo vyetu kama kile cha Moshi inaweza kahuishwa na kafanya kazi vizuri. Nimefurahia uwezo wanaopata kwa haraka sana vijana wetu, hata muda mfupi, miezi 6 wanaweza kupata ujuzi mzuri sana, wakienda kwenye mahali pa kuzalisha mali kama wajasiriamali wanafanya kazi vizuri, vizuri sana. Nimepita katika vituo vyetu mbalimbali huko Oljoro na Dodoma na Njiro Arusha, vijana wanafanya kazi nzuri sana. Kuna maeneo ya agromechanization, yani kuweka kilimo chetu katika ukisasa kwa kutumia mitambo ya kilimo. Wanajifunza kwa muda mfupi na wanafanya vitu vingi sana, na kwa kweli kuna mafanikio makubwa sana katika VETA ile ambayo tulidhania kwamba ni watu ambao hawajiweza wamefeli. VETA ni vijana wenye uwezo wa kusoma na kuelewa na kutumikia taifa, lakini pia na kuunga mkono dhamira ya serikali ya kutengeneza uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tuko tayari kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli katika dhima hiyo ya viwanda, na vijana wetu tutazidi kuwahamasisha wasome pia na ujasiriamali ili wote wachangie pato la taifa. Nashukuru sana waandishi wa habari na wakaribisha tuzidi kuwafahamisha umma, jamii nzima ya Tanzania kwamba hapa VETA kuna mambo makubwa tu. Kwa hiyo waje, wasidhani kwamba kwenda chuo kikuu na vyuo vya elimu ya juu ndio kufanikiwa, lakini ufundi hasa hasa unaanzia hapa VETA, alafu ndio kwenda ngazi ya juu. Asanteni sana.
Tanzania ijayo inahitaji nguvu kazi yenye ujuzi.
Twende pamoja,